Tunaweza kusimama sote.
If we can all please stand.
Tutaenda sote kuomba
If we can all please pray,
tuweze kukabidhi ibada la leo katika mikono ya Bwana.
so we can dedicate today's service into the hand of the Lord.
Ni siku nzuri, siku ya sherehe, siku ya kufurahi,
It's a good day, it's a good of celebration, and we ought to be happy.
ambao wote walioko hapa siku ya leo
So that everyone that's here today,
tuweze kushangilia, tuweze kufurahi katika Bwana, sababu bado anaendelea kutupa uzima na bado anaendelea kutufanya tuweze kuwa kama tulivyo.
so that we can celebrate, so that we can be happy in the Lord, because He continues to give us life and He continues to make us to be the way we are.
Ikiwa midomo yetu haijafungwa, ikiwa bado tuna uwezo wa kusema, hata tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja na kuweza kutia ibada la leo katika mikono ya Bwana.
If our hands are not bound, we still have the capacity to speak. Let us thank God together and to put today's service into the hand of the Lord.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na kutukuza kwa kuwa wewe ni mwema. Wewe ni mtakatifu, mtakatifu, Mungu uishie, mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Umeruhusu siku njema, mfalme. You have made the other day to be your praise. Living Father, we are here. We say thank you because you are special, because you are God. You are above all what we can imagine. In the name of Jesus, we say thank you, Lord. We pray for the service of today, Father. We like everything to be according to your plan, not our plan, but your plan, oh God. Because you can lead your people. You can give the direction to your people, the way that you give your direction to your people, oh Father. And we are here, we believe unto you, and we know that you are our God, and nothing impossible to you.
We commit our service unto your hand. At the same time, we pray for the forgiveness of Father. We pray for forgiveness, to be forgiven, O Lord. Because as a human being as we are, sometimes, Father, we go astray. Sometimes we say this and that. But in all, tunalolijua, Mfalme, wewe Bwana ni mwenye huruma, ni mwenye rehema, ambao unakaa kwenye kiti cha rehema, Mfalme. Tunakulilia, tunakusihi, acha asubuhi ya leo presence yako, Mfalme. Acha asubuhi ya leo Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Acha asubuhi ya leo Roho Mtakatifu atuongoze kwa kila hali na kila jambo, Mfalme. Wewe ni mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Nani kama wewe, Mfalme? Unastahili heshima, unastahili utukufu na mamlaka milele, Mfalme. Unayoyatenda katika uzima wetu, Mfalme, hailinganishwi na chochote, Baba. What you do in our life, Father, we can't even compare to any other things in our life, O Lord. Because you are giving us even the breath of life, O Lord. And then you are making us to be alive, to be the way that we are. In the name of Jesus, you are amazing God. You are special God. You are wonderful Lord. You are marvelous and special. Oh, Father, in the name of Jesus, we call upon your authority. We call upon your presence, Father. Ili tuweze kuona mkono wako, Mfalme, nguvu zako na uwezo wako utuzunguke. Ni katika jina la Yesu tunaomba tunaamini. Amen. Amen. Karibu mara tena katika nyumba ya Bwana.
Welcome once again in the house of the Lord.
Natamani sote kabisa tuwe pamoja.
I'd like for all of us to be together.
Wakati mwingine anapofurahi na wewe furahi pamoja naye.
When someone is happy, also you be happy along with them as well.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ni ibada special
Today is a special service,
ambayo tunakuja kumshukuru Mungu
which will come to thank God
kwa ajili ya makuu yake na mema yake, kwa baraka zake na uwezo wake.
for His greatness and His goodness, for His blessings and that He's given us a good day.
Ametupa siku njema, ametutendea makuu.
He has done for us wonders.
Na wewe kuwa mzima ni neema ya Mungu, si kwa uwezo wako.
And for you to be alive, it's by the grace of God and not by your strength.
Haleluya.
Amen.
Ni neema ya Mungu ambayo imekufanya uweze kuwa mzima siku ya leo.
It is the grace of God that has made you to be here the way you are today.
Ni programu ambayo itakuwa fupi, sio ndefu sana, lakini muda mwingi tutaukamata kwa ajili ya kumshukuru, kwa kumsifu Mungu
It's going to be a short program. It's not very long. But a lot of time we're going to take it to praise God in songs, in worship, and also in prayer.
katika nyimbo, katika maabudu na pia katika maombi, maombi ya kumshukuru Mungu.
In the prayer of thanking God.
Kwa kweli ninaona sura ya watu wengi ambao kutakuwa wakati special wa kukaribishana, lakini naweza hata kutanguliza kwanza, sipendi kusema ya kwamba karibu katika nyumba ya Bwana.
Truly, I see the faces of many people. And when there's going to be a special moment to welcome each other. But I can go ahead and anticipate and say welcome in the house of the Lord.
Najua wengi wangali manjiani, sababu ni mazoea ambayo tumekuwa nayo, inachelewaka, inaanzaka hivi, wanasemaka hivi, lakini si kweli.
I know a lot of people are still on the way. Because it's a lot of people that we're used to, it does this, it does that, and the going like that.
Lakini tunajitahidi kama vile tuwezavyo, ili hiyo mitindo ya kwamba no tunachelewaka isikuwepo kabisa,
But we'll try our best as we can so that those habits of saying that we are late it won't be there.
sababu makazini tunapokwenda hatukwake tunachelewa.
Because the places that we go to to work, we're never late.
Mara nyingi tunafika hata dakika 5 mbele, dakika 10 mbele, dakika 15.
A lot of times we come 5 minutes early, 10 minutes early, and things like that.
Ni only kazi ya Mungu ndio tunaanza sema taenda tu saa zozote zile.
And sometimes only the work of God that will say we will come late.
Lakini labda katika hiyo mazoea unapoteza kitu fulani.
But sometimes in those habits you lose something.
Kwa wakati huu tunaenda kukaribisha praise and worship
At this moment, we're going to welcome the praise and worship,
ambayo itatuongoza katika kipindi hiki kinachofuatia.
who are going to lead us in this next moment that is following.
Karibu sana.
Welcome, praise and worship.
Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kusimama hapa lakini nguvu zetu ni kutoka kwenu. Haleluya.
We're going to stand here, but our strength will come from you.
Tunahitaji mtusaidie.
We need you to help us.
Haleluya. Haleluya. Sisi kufanya chochote hapa ni nguvu zenu. Haleluya. Tunahitaji mikono yenu, tunahitaji macho yenu, tunahitaji miguu yenu. Kila kitu kutoka kwenu kitatusaidia asubuhi ya leo. Haleluya. Acha
Everything
Haleluya. Amen.
Amen.
Tunaenda kusimama sote
We're all going to stand.
ili tuweze kufanya shift yetu ya leo.
Hallelujah. God is good.
All the time.
All the time. Let us rejoice. Let us be happy to be in the house of the Lord. Amen. Because this is a day that the Lord has made. So smile a little. Just turn to your partner and smile at them a little. Amen.
Amen.
Amen. Give your neighbor a high five if you want to, but let's warm up in the presence of God.
Amen.
Haleluya. Najua kama uko mgonjwa, kama kuna imani tena naweza kukuponya. Hapo tunaweza kusaidia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha tutumie muda wetu vizuri katika jina la Yesu.
We are here, Lord, to worship you, to magnify holy name. Because you are the only one God. Father, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we say thank you, Lord, kwa sababu unastahili Baba, sababu unastahili heshima, sababu unastahili utukufu, mamlaka ya heshima. Bila wewe Bwana uliye yote juu ya yote, uishie mahali pa kuinuka juu. Baba, pokea sifa, pokea utukufu na mamlaka milele kwa Mfalme. Siku nyingine ambayo wewe Bwana umetujalia, you have made us to be here, Lord. No other business than to worship you. Because you are God. Because you are God. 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 Unastahili Baba. Unastahili Baba. Unastahili Baba. Hallelujah.
Tunakubarikia Mfalme. Tunakubarikia Mfalme. Tunakubarikia Mfalme. You were rejected. You were neglected so that I can be connected to the Father. You bear the cross so that I can be connected to the Father. You bear the cross. You bear the cross. You bear the cross so that I can be connected to the Father. Hallelujah. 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 Acha tumshangilie Mungu wetu kwa mikono kwa ajili ya yeye aliye mfalme wa maisha yetu. Naweza kukaa chini. Mwimbaji akaimba,
The singer sang,
alidharauliwa,
he was rejected. He was neglected.
alidharauliwa,
He was neglected.
akakataliwa,
Rejected.
ili wewe na mimi
So you and I,
tuweze kuwa connected kwa Baba.
so that we can be connected to the Father.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Alidharauliwa,
He was neglected
akakataliwa.
and rejected.
Biblia ikasema ya kwamba yeye asiyejua dhambi
And the Bible says, he who knew no sin,
akafanyiwa kuwa dhambi
and he was made to be a sinner,
ili wewe na mimi
so that you and I,
kuwa connected kwa Mungu.
so that we can be connected to God.
Ni neema.
It's grace.
Hata kuwa hapa ni neema.
Even being here is grace.
Acha tuelekeze mawazo yetu kwa Bwana.
Let us direct our thoughts to the Lord.
Usimwone mtu,
Don't look at anyone,
muone yeye aliyekuokoa,
but look at him who is above.
aliyekufanya uweze kuwa kama ulivyo siku ya leo.
He who made you to be the way you are today.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ni muda mzuri wa kuweza kukaribishana.
It's a good moment to welcome each other.
Tumepata neema tuweze kuwa sote hapa
We've got the grace of all of us being here, being well.
tukiwa wazima, ni neema tu.
It's by the grace, it's a great grace.
Waimbaji wameimba nyimbo, wametuongoza kwa nyimbo nyingi
The singers led us, the choir led us in a lot of songs,
ya kwamba pepele pepele,
which was enough, enough,
maana yake ya kwamba niko huru, niko huru.
which means I'm free, I'm free.
Pepele pepele na za pepele,
Which means I'm free, I'm free.
nimemkubali Yesu
Which means I have accepted Jesus.
na amechukua mizigo yangu yote
And he has taken all of my burdens
ili mimi niweze kuwa huru.
so that I can be free.
Haleluya!
Amen.
Wakaimba wimbo ya Kiswahili ya kwamba nimepata rafiki
They sang a song in Swahili that I have got a friend who is very good.
mzuri kweli, urafiki aliyenipenda.
A friend that loves me.
Ni nani huyo? Ni huyu Yesu aliyenipenda akanifia hata kwenye msalaba.
Who is it? It's Jesus, who loved me. And he died for me on the cross.
Haleluya!
Amen.
Yote tunayoyafanya hapa, tunayoyaimba ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Everything that we do, everything that we sing, is so that we can glorify God.
Haleluya!
Amen.
Acha niwakaribishe wapendwa wote ambao wamekuja siku ya leo,
Let me welcome all the beloved that have come here today.
wachungaji ambao wako pamoja nasi hapa,
The pastors that are together with us today.
wazee wetu ambao tuko nao hapa, ambao wametoka katika sehemu tofauti tofauti, katika makanisa mbalimbali.
Our elders that are here with us today, who have come from many different places, from many different churches.
Nimekuwa na watu kutoka hata katika Nyumba ya Bwana. Karibu, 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 karibu.
I thought you was your mom first, so when I come, I say,
Ni siku njema, ni siku ya furaha, ni siku ya kushangilia.
Welcome, welcome, welcome. It's a new day. It's a joyful day.
Karibu katika nyumba ya Bwana, karibu, karibu katika nyumba ya Bwana.
Welcome into the house of the Lord.
Karibu, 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 karibu. Wasalimie watu wawili watatu. Ya welcome, karibu katika nyumba ya Bwana. Karibu, oh, karibu katika nyumba ya Bwana. Karibu, karibu, karibu katika nyumba ya Bwana. Karibu katika nyumba ya Bwana.
Welcome to the house of the Lord.
1, 2, 3. Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Haleluya! Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Asante sana, muweze kubarikiwa sana.
Thank you very much. May you be blessed.
Tunaendelea kusonga na programu yetu ya siku ya leo
We are going to continue with our program of today,
ambayo Mungu ametujalia tuweze kuwa hapa.
which God has allowed us to be here.
Wapendwa, Mungu aweze kuwabariki.
Beloved, may God bless you.
Tunayo furaha tele kabisa ya kuwa hapa katika nyumba ya Bwana.
We have a lot of joy truly to be here in the house of the Lord.
Ni neema kubwa kuwa hapa katika uwepo wa Bwana, na tuwashukuru zaidi kwa sababu tumewatumia aliko na mkaja kwa aliko.
It's a big grace to be here in the presence of God. And I thank you a lot because we sent you an invitation and you accepted the invitation.
Haleluya!
Amen.
Msione tena kwa sababu sisi tumewaalika, lakini sisi sote tumealikwa na yule aliye juu. Haleluya!
Don't think that we have invited you. Look at us, all of us have been invited by Him who's above.
Amen.
Amen.
Msione kwamba sisi tumewaalika, lakini na nyinyi na
Don't look at us as we have invited you. But you and us,
sisi wote tumealikwa na yule aliyetufia msalabani, rafiki wa kweli.
we have all been invited by He who died for us on the cross. A true friend.
Haleluya!
Amen.
Kwa kweli sisi sote kwa hapa tujisikie tuko nyumbani, hakuna mgeni hapa.
Truly, all of us, let's feel like we're at home. There is no visitor here.
Haleluya!
Amen.
Kama vile mtumishi wa Mungu James anazoea kusema
The servant of God, Jackson, continues to say that this hii ni nyumba ya baba yangu.
ya kwamba this is the house of my Father. He said like brother.
Barikiwe.
Haleluya.
Amen.
Haya, tunaenda kualika watoto
We're going to welcome children
ambao wako na performance ambayo watakwenda kutuburudisha katika siku ya leo
who have a performance, who are going to perform for us today
kwa yale ambayo wameweza kuandaa.
for that of which they've already prepared.
Mungu wetu ni mwema, ameweza kutufanya pamoja na watoto wetu.
Our God is good. He has made us along with our children.
Ndio jinsi Biblia inasema ya kwamba Musa alipoenda kuomba ruhusa kwa Farao,
That's what the Bible says. When Moses went to ask for permission from Pharaoh,
Farao alimwambia nyinyi wanaume muende tu, mwende kumwabudu Mungu wenu.
Pharaoh said, you men go and worship your God.
Lakini Musa akasema na Haruni ya kwamba tutakapoenda tutaenda nao watoto wetu na wake zetu na sisi wenyewe na nyama zetu na kondoo zetu, tutaenda ili tuweze kwenda kumsifu Bwana.
But Moses said to Aaron, that when we go, that we will go with our children, with our wives, and with ourselves, with our animals, with our sheep, and we'll go so that we can glorify God.
Haleluya, haleluya,
Amen.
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 Karibu watoto.
Welcome, children.
Come and stand.
David was just a young boy, but with God's help, defeated the giant Goliath. We learned that no matter how small we are, God can give us the strength to face any challenge. Silas and Paul showed us how to keep faith even when things were difficult. They prayed, sang, and never gave up, even when they were in prison. This teaches us to stay strong in our faith no matter what happens.
And Jonah taught us that God loves everyone even when we make mistakes. Jonah learned to listen to God, and we can always ask for forgiveness and try again.
And because we enjoy the food we get every Sunday. We are so thankful for the church to make sure we are fed every service.
Today, as we celebrate our first year, we want to say thank you to God for our church, our leaders, and everyone who has helped us grow. We love our church and we are excited for more Bible stories, songs, activities, and fun times together in the future. Happy anniversary, church.
Haleluya. Tunaweza piga mikono tena kwa ajili ya watoto kwa kuwaingiza katika kazi ya Mungu. Ni vizuri Biblia ikasema ya kwanza ya kwamba mfunze mtoto njia inayompasa kwenda ili asiweze kuisahau hata atakapokuwa mtu mzima.
The Bible says, teach the child the way to go so that they won't forget it once they grow up.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema kubwa ambayo tumeipata.
It's a big grace that we've got.
Kitu moja ningewaomba tu, tunaposema haleluya, tusaidiane katika kujibia, si ndio?
One thing that I'll ask you, when we say hallelujah, let's help each other in answering.
Haleluya!
Amen.
Afadhali, kwa sababu inaonyesha kwamba sisi wote tuko pamoja. Amen.
Let's celebrate because that shows that we are all together.
Tunaendelea na programu yetu
We continue with our program,
ambao kwa wakati huu tunaenda kuwaeleza
where we're going to quickly explain
kwa ajili ya kanisa hili la Kingdom Power Church,
about this church of Kingdom Power Church,
jinsi ilivyoanza, sehemu tuliyoko na wapi tunakokwenda.
how it began, the place that we are, and where we are going.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunayo furaha kabisa kuweza kuwakaribisha nyinyi wote kama vile jinsi mmekuja,
We have great joy to welcome all of you as you have come.
na kama vile nilivyosema,
And as I've gone on to say, we are all here
sisi wote tuko hapa kwa sababu tumealikwa na Baba aliye juu,
because we've been invited by the Lord who's above.
Mungu wetu ambaye ametupenda, ametualika na amefanya sote tuweze kuwa hapa.
Our God that has loved us, has invited us, and has allowed all of us to be here.
Haleluya.
Amen.
Namna gani kanisa la Kingdom Power Church limeweza kuanza?
How did the Kingdom Power Church begin?
Imetokana na observation, na namna watu tunavyoangalia,
It came from an observation from the people that we look at,
tunapo yale tunayoyaona
the things that we see,
na mambo ambayo tunayaishi kila leo.
and the things that we live every single day.
Tumekuja kutambua ya kwamba katika maisha ya kila mwanadamu
We came to discover that in the life of every person,
kuna vitu ambavyo anaweza kuvifanya
there are the things that they can do.
na vitu ambavyo hawezi kufanya, lazima apate msaada wa mtu mwingine,
There's the things that they can't do because they need help from someone else.
na kuna vitu vingine ambavyo hata uwe na akili ya namna gani,
And there's other things that even if you have whatever level of intellect, other people can help you.
watu wengine wanaweza kukusaidia, lakini hata hao wanaokusaidia hawawezi kuweza.
But even those people who are helping you, they cannot, they won't be able to do it.
Lakini kuna nguvu ambazo zaidi ya yale yote ambayo tunayaona na kuyajua,
But there is power that beyond everything else that we see and know,
ambayo mara nyingine ndio msaada kwa wakati.
which sometimes is the help that comes to us.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Katika kuangalia hayo,
In these observations,
tuliweza kuona ya kwamba tuweze kumsogelea Mungu
we
ambaye yeye peke yake anaweza kutusaidia.
Whom Him alone is able to help us.
Kuna mambo mengine ambayo peke yake ndiye anaweza kutusaidia.
There are some things that only He can help us.
Haleluya.
Amen.
Katika hii hali hii tulifikiria tuweze kuja pamoja kama vile kikundi, tuweze kumwabudu Mungu, tuweze kutoa maisha yetu kwake, tuweze kumtegemea yeye peke yake na kuanza kuishi kama vile anavyopenda
In this way, in these circumstances, we thought that we need to come together as a group to worship God, to dedicate our lives to Him, to depend on Him alone, and to live the way that He wants us to live.
kulingana na haya yote ambayo okay, mambo ambayo mara nyingine hata mwanadamu hawezi peke yake.
Some things that even a normal human being cannot do by themselves.
Sisi wote tutake tusitake, siku moja tutatoka katika ulimwengu huu.
Whether we all like it or not, one day we're going to leave this world.
Haleluya!
Amen.
Tutake tusitake, hiyo hakuna hata dokta anaweza kuintervene,
Whether we like it or whether we don't like it. So there's no doctor that can intervene.
kwa sababu yeye naye siku moja ataondoka katika ulimwengu huu.
Because even that doctor, one day, they're also going to leave this world.
Hayo hata akili haiwezi kuintervene,
Even the mind cannot intervene.
lakini atake sikuwe kutaka na kutokutaka, kuwa msomi na usikuwe msomi, siku moja utaondoka.
Whether you like it or not, whether you're educated or not educated, one day you're going to leave.
Na hata hiyo mwanadamu yeye peke yake hana uwezo na mamlaka kwa ajili ya hiyo.
Even that a normal human being by themselves has no authority over that fact.
Kwa hiyo tukawaza maisha yetu tuendelee kumpatia Bwana.
So we thought our lives, let's continue to dedicate it to God.
Haleluya, tumpatie maisha yetu yote, maana ni yeye aliye na uwezo.
Amen. Let us give Him our whole life, because He's the one that has the power.
Common point kwa kila mwanadamu, siku moja tutaondoka.
We have the same common point with every human being. That is that one day we're going to leave.
Namna gani tunaweza kutoa maisha yetu?
How can we give our lives?
Katika hiyo observation tulipata maono ya kwamba tuwe na kanisa linaloitwa kwa jina la Kingdom Power Church,
In that observation, we got a revelation that we should have a church, that we should have a church that goes by the name of Kingdom Power Church.
kulingana na maono tuliyokuwa nayo ya kwamba tuwe na tuishi maisha, tuwe na kanisa la ufalme wa Mungu.
According to the revelation that we got, that we should have a church of the kingdom of God.
Katika mwanzo wa kanisa hili kuna matarehe fulani ambazo zimekuwa tarehe muhimu ambazo hatutaweza kusahau,
In the beginning of this church, there are specific dates that were very important that we're not going to forget.
kama vile tarehe Saturday tarehe 12, the 22nd of July 2023,
For example, Saturday, the 22nd of July, 2023,
tulifikiria tuanze kuwa na chumba cha maombi
we thought that we should have a prayer session, that we should cry out to God.
tuweze kumlilia Mungu, na hiyo tarehe ndio ilikuwa siku ya kwanza ambao tumekuwa na maombi huko katika kanisa la Nazarene in Piso,
And that day was the first day where we had prayers in a church in Pearsall called Nazarene,
ambayo tuliangalia kulingana na neno la Yesu
which we saw in accordance with the Word of God
katika kitabu cha Chronicle, katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili
in the book of 2 Chronicles,
sura yake ya 7 na mstari wake wa 14 hadi 16,
chapter 7, verse 14 to 16, which says, If my people who are called by my name, if they will humble themselves and pray,
ambayo inasema ya kwamba ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba, yeye Mungu ana uwezo wa kuja kuganga nchi yako.
God has the power to come and dwell with his people.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili
In the book of 2 Chronicles, chapter 7,
sura yake ya 7 mstari wake wa 14 hadi 16.
verse 14 to 16.
Ukipata wakati utaenda kusoma hii.
When you get the time, you will go ahead and read that.
Katika haya mawazo tukasema sisi tumlilie Mungu.
In these thoughts, we said, let's cry to God.
Maono yetu itaendelea vizuri ikiwa tunamlilia Mungu,
Our vision will go on well if we cry out to God.
ikiwa Mungu mwenyewe ataweza kutuongoza, kwa sababu yeye amesema ikiwa watu wangu watanyenyekea na kuomba watakwenda kuona msaada kutoka kwa Bwana.
Because God himself said he will lead us if my people will humble themselves and come in front of me and seek their help from the Lord.
Siku ya kwanza tarehe 7
The first day, the 7th
mwezi wa 8
of August,
2023,
2023.
hiyo siku ilikuwa siku ambayo kikundi tumeweza kuwa na mkutano wa kwanza kabisa.
That day, That day was a day where as a group we had a meeting, the first one ever, as a group,
kama vile kikundi ambayo tulikusanyika tukaongea namna gani kazi ya Mungu tuianze,
which we gathered together and we spoke about how the work of God is going to start.
na ndio siku ambao jina ya kanisa tumeisema kiwazi,
And that was the first day we spoke the name of the church,
ambayo inaitwa Kingdom Power Church au ufalme wa nguvu, ufalme wa kanisa la ufalme wa nguvu.
which is called Kingdom Power Church.
Na hii imetokana na nini?
And how did this come to be?
Katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 mstari wake wa 9 hadi 13.
The book of Matthew, chapter 6, verse 9 to 13.
Ni maombi ambayo imejulikana ya kwamba ni sala ya Bwana au sala ya Baba yetu uliye mbinguni,
It's a prayer that is known as the Lord's Prayer,
ambayo tunapoanza tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
which is Our Father who's in heaven, let your name be glorified, and your kingdom to come.
Haleluya!
Amen.
Katika hayo tukawaza hata tuwe na kanisa ambayo tunatamani ufalme wa Mungu,
And which we say is, let us have a church that desires the kingdom of God.
kwa sababu mengine yote huko nyuma tunayoyaona katika uzima wetu ni vizuri kama tunaweza kuwa na nia ya kuishi ufalme wa Mungu.
Because everything else up the back that we see in our lives, it is good if we have a desire to leave the kingdom of God.
Siku ya tatu
Wednesday,
tarehe yake ya 4 Oktoba 2023
on the 4th of October 2023,
ndio siku ambayo serikali ya Australia, kwa sababu mnapofanya kazi ya Mungu mnatafuta pia approval ya serikali.
that is when the Australian government, because when you do the work of God, you're also looking for the approval of the government.
Serikali ya Australia imeweza kupatia Kingdom Power Church
The Australian government gave Kingdom Power Church, which was the incorporation so that they can allow us to start doing the work of God.
certificate ya incorporation kwa kuturuhusu ili tuweze kuanza kufanya kazi ya Mungu. Na baada ya hapo mengine ma certificate tuliendelea kuitafuta, kama vile tulianza kutafuta insurance
And after that, other certificates, we continue to look for them. Like how we started to look for an insurance.
katika hapa tunapowasalia, tulitafuta nayo tumeipata, tukatafuta ACNC ambayo inaitwa the Australian Charity and Non-for-Profit Commission,
Where here we pray. We got the insurance, we also got the ACNC, which is Australian Charities and Not-for-Profits Commission, and which also came later on.
nayo ikawa imekuja baadaye, na tuliweza hata kuregister kwa ajili ya GST,
I also registered for our GST.
nayo ilikuja baadaye, na mwishowe kabisa tulijiunga na makanisa mengine
Well, that also came later on. And all in all, we united with other churches that were Pentecostal, which are called ACC,
ya Kipentekoste ambao wanaitwa ACC, ambao kwa kifupi ni Australian Christian Churches.
which in short is Australian Christian Churches.
Ni family kubwa ya makanisa mengi Australia mzima ya Kipentekoste
It's a big family of churches, Pentecostal churches in Australia,
ambayo inajaribu kuunga watu waweze kuwa pamoja katika fellowship.
which tries to unite people so that people are together in fellowship.
Haleluya.
Amen.
Na Sunday
And on Sunday,
tarehe 19
on the 19th
mwezi wa 11
of November,
2023
2023,
ndio ilikuwa siku ya kwanza ambayo tumekuwa na kanisa ibada la Sunday katika chumba hiki.
that was the first day that we had a service, a first church service in this place.
Haleluya. Na ndio maana siku ya leo, leo ni tarehe 24, ambayo tarehe 11, tarehe 19 ilikuwa hapa katikati ya wiki.
Amen. And that is why today is the 24th, which on the 19th, it was in the middle of the week.
Tukasema basi ile tarehe 19 ya mwezi wa 11 hacha tuipeleke on Sunday ili tarehe ya 24 tuweze kusherehekea pamoja kwa kueneza mwaka mzima katika chumba hii na Kingdom Power Church imeweza kuanza.
So they said that 19th of November, let us move it to Sunday, so that on the 24th, we can celebrate together of finishing 1 year in this place where the kingdom in our church began.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio sababu ya siku hii ya leo.
And that is the reason of today.
Ndio maana tumewaalika
That is why we invited you.
na tuna furaha ya kwamba tumekuja sote pamoja.
And we are happy that we've all come together.
Tuko hapa na kazi ya Mungu inaendelea hapa.
We are here and the work of God continues here.
Tuseme kidogo kwa ajili ya Maono yetu.
And let us speak a little bit on our vision.
Maono yetu inasema hivi ya kwamba tuishi ufalme wa Mungu hapa sasa,
Our vision says this, that we should live the kingdom of God now,
kulingana na jina ya Kingdom Power Church.
which goes along with the Kingdom Power Church.
Maono yetu ni kwamba tuishi ufalme wa Mungu hapa sasa,
That let's leave the kingdom of God here now.
kama vile Yesu alivyowaambia wanafunzi wake, wao wanaomba kila siku ufalme wako uje.
That's like Jesus told the disciples, pray every day that let your kingdom come.
Hatupendi yale maombi, huo ufalme ambao tunauomba uje lakini usiweze kufika.
We don't want that prayer to be a prayer where we pray for the kingdom to come, but it doesn't come.
Tunapenda huo ufalme ambao tunaomba uje na uweze kufika na uwe ndani yetu.
We want that that kingdom that we're praying to come, that it should arrive and live inside of us.
Maono ikawa ya kwamba tuishi ufalme wa Mungu hapa sasa
And which was, let's leave the kingdom of God here by doing the will of God.
kwa kufanya mapenzi ya Mungu. Haleluya!
Amen.
Kwa kufanya mapenzi ya Mungu.
By doing the will of God,
Unapofanya mapenzi ya Mungu, ninapofanya mapenzi ya Mungu,
when you do the will of God, when I do the will of God,
ninaishi ufalme bado nikiwa katika ulimwengu huu.
I live the kingdom while I'm still on this earth.
Na pati yake ya pili ni pati tatu katika maono yetu,
And the second part, which there's three parts in our vision,
tuweze kuonesha nguvu za Mungu
and to also demonstrate the power of God.
zile ambazo zimesemewa siku ya Pentekoste, kwa sababu sisi ni makanisa ya Kipentekoste.
Those powers that were spoken about on the day of Pentecost, because we are Pentecostal churches.
Wakasema ya kwamba siku ya huyo Roho atakapowajia mtapokea nguvu.
Which says that when the Holy Spirit shall come down, you shall receive power.
Na kweli ufalme wa Mungu ni ufalme wa nguvu.
And truly the kingdom of God is a kingdom of power.
Sio nguvu za kuanza kupiga mangumi, hapana.
It's not the power to fight, no.
Ni nguvu wa kubadilisha.
There is power that transforms.
Haleluya!
Amen.
Ulikuwa mtu wa hasira hasira, kila dakika unakuwa na hasira.
If you're a person that was always angry every time you're angry, but when the power of God comes, all the anger is gone.
Lakini nguvu za Mungu zinaposhuka, hasira yote inaondoka. Ndizo nguvu ambazo zitatusaidia katika kuishi ufalme wa Mungu bado tukiwa katika ulimwengu huu.
Those are the powers that will change us and help us in living the kingdom of God while we're still here on this earth.
Haleluya!
Amen.
Ufalme wa Mungu, ufalme, kanisa la ufalme wenye nguvu.
The kingdom of God, the kingdom, a church of the kingdom of the power of the kingdom of God.
Sio kwamba ni sisi tulio na nguvu, lakini ni huo ufalme ambao nguvu zake zikitujia
It is not that we are the ones that have the power, but it's that kingdom where if the power comes down upon us, it is going to change us.
inaweza kutubadilisha. Haleluya!
Amen.
Katika ufalme huo, tukikumbuka siku ile ya Pentekoste, wakina Petro ambaye yeye wakati mwingine amekuwa intimidated hata na mwanamke aka, wewe si ulikuwa pamoja na Kristo?
In that kingdom, if we remember the day of Pentecost, Peter,
Asema huyo Bwana mimi simjui.
there were times where Peter was even intimidated by another woman who was saying, don't you know Jesus? And saying, I didn't know Jesus.
Lakini alipopokea hizo nguvu, hiyo siku ya Pentekoste, alisimama kwa ujasiri
But when he received that power, on that day of Pentecost, he stood up in boldness.
akasema ya kwamba hawa ambao mnawaona humo ndani,
And he said, these people that you see inside, the one that was afraid yesterday, today in receiving power, he has been transformed and fear has been removed.
aliyeogopa jana, leo katika kupokea nguvu amebadilika na uoga umeondoka. Haleluya!
Amen.
Hizo nguvu ndio tunahitaji kila leo, nguvu za Mungu.
And that is the power that we need every day, the power of God.
Kama tutabaki ya kwamba mimi nakuwaka tu hivi, mimi nakuwaka tu hivi, acha nguvu za Mungu zikutembelee uweze kubadilika.
If we're going to remain and say, I'm like this, I'm like this, I'm like this, let the power of God come into you so that you can change.
Maono yetu ni kwamba tuweze kuwa watu ambao tumebadilishwa na nguvu za Mungu
Our revelation is that let's be people that have been changed by the power of God, by doing the work of God.
katika kuitenda kazi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Na pati yetu ya tatu ambayo ni connection.
And our third part, which is connection.
Ni connection.
It's connection.
Manake nikisoma unaweza kusoma kwa Kiingereza. Our vision.
Our vision. Living the kingdom now by doing the will of God, demonstrating the power of God by being faithful witnesses of Jesus Christ through the good work of faith approved by the Lord, connected with all those serving the same goal of God's kingdom. Our vision is subdivided into three portions.
Yes. Ndio hizo maportion ambazo nimekwisha kuzisema.
That's foundation.
Ya kwanza ni katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 4 na mstari wake wa 20, ule wa kuishi ufalme,
And the first part is in the book of 1 Corinthians chapter 4, verse 20, which is living the kingdom, which says,
ambaye anasema hivi ya kwamba kwa maana ufalme wa Mungu si wa maneno matupu.
for the kingdom of God is not just of a lot of talk.
Katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 4 mstari wake wa 20, ikasema ya kwamba ufalme wa Mungu si wa maneno matupu,
1 Corinthians chapter 4 of verse 20, which says the kingdom of God is not just of empty word, a lot of talk, but it is of living the power of God, of fulfilling the power of God.
bali ni wa nguvu, kudhihirisha nguvu za Mungu. Na hii kwa upande mwingine tunasema tulifanya kwa makusudi tujifunge kamba kushingo.
And sometimes we say this, we did it on purpose so we can put a rope around our necks.
Kama nyinyi mnajisema nyinyi ni wa kingdom,
Because you say you are people of the kingdom.
lakini huo kingdom yenu isikuwa ya maneno tu, mimi niko mtu wa kingdom, mimi niko mtu wa kingdom.
But that kingdom, it shouldn't be of just words and speaking.
Lakini ufalme wa Mungu si wa maneno,
But the kingdom of God is not just of words.
si wa maneno matupu.
It's not just of empty words.
Hata na sisi tunaposema sisi tuko wa kanisa la Kingdom Power,
Even when we say we are people of the kingdom power,
si ufalme wa maneno matupu, bali tuishi ufalme kwa kutenda mapenzi ya Mungu.
it's not just a kingdom of empty words. But let us live that kingdom by doing the will of God.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na pati yake ya mwisho ambayo ni connection.
Amen. And the last part, which is connection.
Kama tumefanya hivi vyote vya kuwatafuta tupate incorporation, tupate membership ya ACC, tufanye nini? Ni kwa sababu kazi ya Mungu na yeyote aliye hapa, usiwaze ya kwamba utakuwa Mkristo wakati ambapo wewe unajitoa na wengine wote, uko wewe peke yako. Sio hivyo.
If we've done all these things to get incorporation so we can do all these things, it's not because the work of God, don't think that you will get connection by isolating yourself. It's not like that.
Wapendwa, mmekuja kwa sababu tuko katika connection ya Mungu.
We have come because we are in the connection of God.
Tuliposema ya kwamba tuje pamoja na nyinyi pia mkajisikia kwamba tuko connected, na hatuko connected kwa mambo mabaya, tuko connected kwa ajili ya yule ambaye ameweza kutuokoa.
When we said let's come together and you said we are connected, we're not connected from bad things. We're connected because of Him who is above.
Ndio maono yetu hiyo, kwamba tuishi ufalme sasa, tudhihirishe nguvu za Mungu na tuweze kuwa connected na watu wote,
That is our vision. So that we can live the kingdom, so that we can fulfill the power of God, and so that we can be connected with all people.
ili twende katika safari tuliyomo. Tunahitaji mmoja kwa mwingine,
So that we can continue on this journey that we're in, we need each other.
si kwa sababu ya elimu, si kwa sababu ya masomo, si kwa sababu ya kitu chochote kile, lakini tunahitaji mmoja kwa mwingine.
So it's not because of education or what you've learned or anything else, but we need each other side by side.
Ninakuhitaji na unanihitaji, ili tuweze kwenda sote pamoja kwa lengo hii ya kuishi ufalme wa Mungu, na siku moja tuweze kuingia mbinguni, kwa sababu tutake tusitake, siku moja tutakufa katika ulimwengu huu, tutaondoka katika ulimwengu huu.
You need me and I need you, so that we can go together in the same vision of living the kingdom of God, so that one day we can get into heaven. So because if we like it or if we don't like it, one day we'll pass away and we'll leave this world.
Mission yetu ili ni kwamba tuweze kuwa wakamilifu wa kuishi mapenzi ya Mungu, tuishi ufalme wa Mungu,
Our mission is so that we can be loyal in living the work, the kingdom of God,
maana ufalme uwe ndani yetu.
so that the kingdom is inside of us.
Katika kitabu cha Mathayo sura yake 22 mstari wake wa 37.
In the book of Matthew, chapter 22, verse 37.
Katika mission yetu
In our mission,
tumtumikie Mungu,
let us serve God,
kila mmoja kadiri ya kile kipaji alicho nacho akilete nayo ili imsaidie mwingine kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni.
everyone in accordance with that gift that they have, so that they can bring it, so that it can help your neighbor in the journey that we are in of going into heaven.
Haleluya!
Amen.
Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 4 mstari wake wa 10.
In the book of 1 Peter, chapter 4, verse 10.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa 10.
1 Peter, chapter 4,
Ukisoma hiyo mstari hapo
verse 10. If you read that whole line there, it says, let everyone
inasema ya kwamba acha kila mmoja atumikishe karama aliyoipata kwa bure kwa ajili ya kuhudumiana.
to use the gift that they received for free so that we can fellowship to one another.
Haleluya!
Amen.
Isiwe kwa sababu wewe umepata karama ya unabii
It's not that so that you've received the gift of prophecy, and you see other people are nothing.
unaona watu wengine sio kitu. Haleluya!
Amen.
Ukiwa umepata kipaji cha kuimba unaona kila mwingine haiko kitu.
If you've got the gift of singing, you see that other people are nothing.
Ukipata kipaji cha kuhubiri uone wengine haiko kitu.
If you got the gift of preaching, you see other people are nothing.
Kila mmoja atumikishe karama aliyopewa kwa ajili ya kuhudumiana.
But everyone should use the gift that they were given
Haleluya!
so that we can fellowship to one another.
Misheni yetu hiyo.
And that is our mission.
Tuweze kusema neno la Mungu,
So that we can speak the word of God.
na zaidi zaidi katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 14 hadi 17.
And above all, in the book of 1 Timothy, chapter 3, verse 14 to 17, it says,
Narudia tena, katika kitabu cha Wakorinto wa Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa 14 hadi 17.
in the book of 2 Timothy, chapter 3, verse 14 to 17, the word of God says,
Biblia inasema hivi, ni barua ya Petro ya Paulo anamwandikia mtoto wake wa kiroho Timotheo.
it's a letter that Paul is writing to his spiritual son Timothy.
Akamwambia hivi, mtu yeyote asikudharau kwa sababu wewe uko kijana.
And he said, anyone should not disrespect you because you are young.
Napenda sana huo mstari.
I really love this word.
Mtu yeyote asikudharau kwa sababu wewe uko kijana,
Let no one disrespect you because you are young, but be an example in love,
lakini uwe mfano katika upendo, katika usemi na katika yote yale ambayo unaiweza kuyaishi.
in words, in everything that you might live.
Haleluya!
Amen.
Wapendwa, sisi wote ni Wakristo nafikiri.
Beloved, I think all of us are Christians.
Si Ukristo wa maneno tu, lakini tuweze kuwa mfano kwa wale watu wanaotutazama watu.
It's not just Christianity of the words, but let us be an example to those people who are looking at us.
Haleluya! Wale wanaotuona waone huyo ya kwamba kweli Kristo, ninamwona Kristo kupitia huyu mtu.
Amen. Those people who see us. Let's say that I see Christ in this person.
Ndio maana Biblia ikasema ya kwamba wafuasi wa Kristo, wafuasi wa Yesu
And that's what the Bible said. The people who followed, the disciples of Jesus,
waliitwa kwanza Wakristo katika nchi ya Antiokia,
they were first called Christians in the country of Antiochia.
ambao watu walianza kuwatazama jinsi wanavyotembea,
Those people were looking at them and how they walk, how they speak, how they discuss, their behavior.
wanaposema, wanapozungumza, tabia zao. Wakasema hawa watu tabia zao zinafanana na za Kristo.
They said these people, their behavior is like that of Christ.
Kwa hiyo hawa watu hawa ni Wakristo.
So these people must be Christians.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo na
So even us,
sisi wote kama vile Wakristo, acha tuweze kuwa mfano katika upendo, katika usemi na katika yale yote ambayo tunaweza kuyafanya,
all of us as Christians, let us be examples in love, in words, in all that that we might do,
ili kwa sababu siku moja tutake tusitake, tutaondoka katika ulimwengu huu na tutaenda mbinguni.
so that one day, whether we like it or not, we'll leave this world and we'll go to heaven.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mission yetu ni hiyo, nitaruka kidogo.
Our mission is that. I'm going to jump a little bit.
Katika haya yote ambayo tumeanza na tunaendelea nayo,
In everything that we've started and everything that we're continuing with,
tunaendelea kumshukuru Mungu kwa yote anayotutendea.
we continue to thank God for everything that He does for us.
Na katika yale ambayo tumeyafanya, tumekuwa hata na website yetu.
And in all that we've done, we've even got our own website.
Haya yote nimezungumza hapa yuko kwenye website. Ukienda ku Google tu unagonga Kingdom Power Church,
Everything that I've spoken about here is on our website. If you go on Google and you search Kingdom Power Church,
itakuja kwenye Google.
it will come up on Google.
Sijue kama wenye kuwa kule mnaweza kufanya hivyo, na itaonesha vile jinsi haya yote ambayo nimesema hapa.
I don't know if those people, you guys that are down there, if you're able to do it, and it'll show everything that we've spoken about here.
Lakini kwa kumaliza,
But in conclusion,
nimewaambia kila wakati nikisema niko nasema tu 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 tu, tume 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 tume.
every time you hear me say, you hear me say, we've done this, we've done that, we've done that.
Haya yote nafikiri yamelingana na vile jinsi nimesema, hata kila mtu atumikishe kile alicho nacho.
It goes along with everything that I said, that everyone should use what they have.
Haleluya.
Amen.
Kanisa tuko na uongozi
Church, we have leadership,
ambao ninayo furaha ya kuweza kuintroduce huo uongozi kwa kanisa kwa jinsi tuko hapa siku ya leo.
which I have the joy to introduce that leadership for how we are today.
Uwe umesoma namna gani?
Whether you studied to what extent,
Kwa neema ya haya yote ambayo tumepata, Mama Kilele, ningetamani uweze kuwa kwanza hapa kwa sababu nitaweza kuwaita.
for everything that we've done, Mama Kilena asked if you can be here, so you guys can come forward.
Haya yote ambayo nimeyasema hapa, wapendwa, si mimi nimeyafanya tu,
Everything that I've said here, beloved, it's not I myself that have done it,
lakini ninayo furaha ya kwamba tunatembea mkono kwa mkono.
But I have the joy that we are walking hand by hand.
Katika uongozi wetu mpaka sasa tuna vikundi vinne.
In our leadership, we have four teams, four groups.
Kikundi ambacho tunaita cha pastoral committee au pastoral care, something like that,
There's a group that we call the Pastoral Committee or Pastoral Care.
ambayo katika hiyo kikundi kuna watu wanne.
In that group, there's four people.
Kuna mchungaji na kuna wazee watatu.
There's a pastor. There are three elders.
Hao wazee mchungaji hayupo kama nao hawapo,
Those elders, the pastor is not there if they're also not there.
kwa sababu ni washauri wa kwanza wa mchungaji.
Because they're the first advisors of the pastor.
Wanakea kwa ajili ya kazi ya kanisa.
They care about the work of God.
Acha niweze kuwaalika hapa wazee ambao tunatumika nao.
Let me invite them forward. The elders that we work with.
Ni karibu Mama Eve, njoo hapa mbele.
Welcome, Mama Eve. Come forward.
Karibu Mama Byaombe
Welcome, Mama Biaonge.
na karibu Mama Eda.
And welcome, Mama Eva.
Na kikundi cha sisi wanne ndivyo jinsi tulivyo hivi
And in the team of us four, that's how we are.
katika kushauriana na katika kuangalia hata mwenendo wa kanisa, namna gani kanisa linavyoendelea, kwa sababu niwe na akili gani awe na akili gani, ni lazima tuweze kutumika mkono kwa mkono.
In the advice, and also looking at the direction that the church is going, how the church is moving forward. Because whether I have what thought, whether I have whatever intelligence, it's a must that we work hand by hand.
Lakini katika kikundi hiki tuna wengine watu wawili ambao wao hawakutaka majina yao iweze kutoka hivi,
But in this team, we have two other people who they didn't want their names to be announced.
wanatumika underground, wanatumika huko nyuma nyuma huku,
They work underground, behind the scenes. They work behind the scenes.
lakini bado wako kabisa committed na tunafanya kazi ya Mungu pamoja.
But they are still committed and we do the work of God together.
Sitawaita hapa kwa sababu hawataki waweze kusimama hapa, lakini hacha niwaambie kabisa kutoka ndani ya roho yangu, ni watu ambao wanatusaidia katika hii kazi ya Mungu.
I'm not going to call them here. But let me tell you truly from my heart, there are people that help us.
Na Mungu awabariki jinsi mnavyojijua katika mioyo yenu.
But may God bless you because you know yourselves in your hearts.
Haleluya! Tuna kikundi cha pili ambacho ni cha administration.
The second team, which is administration.
Mama, usimame hapo kidogo.
You can stand here a bit.
Kuna kikundi cha pili ambacho ni cha administration.
There's a second team, which is administration.
Katika hiyo administration nako kuna watu wanne.
In this administration, there's also four people.
Katika hali ya serikali hapa, mnapoomba incorporation
In the regulations of the government as well,
ni lazima muwe na president wa hiyo incorporation, muwe na secretary, muwe na treasurer na muwe na hata vice treasurer.
you must have a president of the incorporation. You must have a secretary. You should have a treasurer. And you must also have a vice treasury.
Kwa hiyo hiyo timu ya administration nayo nitaenda kuiita
And that team of administration, I'm also going to call them.
mwenyewe, niko president na niko na secretary Baraka, njoo hapa, ambaye ndio secretary wetu wa kanisa,
I'm the president. And I have a secretary, Baraka, come forward. He's the secretary of the church.
na pia tuko na treasurer
And we also have a treasurer,
ambaye ni Mama Ive hapa,
who is Mama Eve.
na tuko na vice treasurer ambaye ni ndugu Jamari, na wewe njoo hapa mbele.
We have a vice treasurer, who is our brother Jamari. You can also come forward.
Hiyo ndio kikundi cha pili au department ya pili.
That is the second team or the second department.
Na department ya tatu ni ya madeacons.
And the third department is of the deacons.
Hivi vyote hivi kuona vimefanywa hapa, tuwe wote tumetumika pamoja kwa chini ya uongozi wa madeacons ambao ndio wanahusika. Ukienda kwenye website yetu inasema namna gani kazi za madikoni zipo.
Everything that we've done is done through the deacons who have everything you've seen, you can see it on the website.
Na tuna madikoni mawili katika kanisa letu hapa, ambao mmoja ni ndugu Jamari na mwingine ni Mama Sara, aweze kuja hapa.
And we have two deacons, two main deacons in our church. One is Brother Jean-Marie. Another one is Mama Sarah. You can come forward.
Mumuite nani? Faraja aweze kuja. Okay. Na department ya tatu, ya nne sasa, hii ya madeacons iko hapo.
And the fourth department, the one with the deacons is there.
Na department ya nne ni viongozi wa kila grupe katika kanisa.
And the fourth one is the leaders of every group in the church.
Kuna kiongozi wa wamama ambaye nitamuita Mama Milena aje hapa, ambaye naye yuko katika uongozi wa kanisa hili.
There's the leaders of the mothers. And I'm going to call Mama Milan to come forward, who's council of leaders.
Na tuko na Faraja ambaye anahusika na watoto, naye ndio mwingine ambaye ana contribute hii kundi hapa.
And we have Faraja, who is involved in children, and who's also
Yanatendeka kama tumefika hapa kwenye tumefikia
If everything is happening, if we've got to the point where we are,
ni kwa sababu ya uongozi wake.
because of this leadership that is here.
Na tunamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutusaidia namna hiyo.
We thank God because He's continued to help us in that way.
Kazi ya Mungu, usiwaze ya kwamba wewe uko kabisa giant ya kwamba utafanya kila kitu wewe peke yako.
The work of God, don't think that you're a giant and you're going to be able to do everything by yourself.
Ni lazima tushikane mkono na hawa
It's a must that we hold hands with these
katika organization, tuweze kuwa pamoja na hawa.
in the organization so that we're together with these people.
Wananishauri, tunashauriana, wanaleta maadvice.
They give me advice, we advise each other.
Vingine vitu ambavyo mnaviona hapa vimetoka kwa vichwa ya hawa. Mimi sijakuwa hata na kitu, naambiliwa tu, unaona aje kama tunaweza kufanya hiki, na tukifanya hivyo unaona kweli kinaendelea.
Other things that everything that you see here have come from these heads.
Bila kuacha hao wengine wawili ambao wao wanatumika underground.
They say we're going to do it like this, except the two people that are working behind the scenes.
Na Mungu aweze kuwabariki. Amen.
And may God bless you.
Tunaweza kuingia kwa nafasi zetu.
You may be seated.
Wapendwa, ninayo furaha
Beloved, I have a great joy
kwa ajili ya hii kazi ya Mungu.
for this work of God.
Kwa dakika moja, dakika mbili, nitaenda kuwaomba
For 1 minute or 2 minutes, I'm going to ask you
sisi wote kama tunaweza kusimama kama vile watu ambao tuko katika ufalme wa Mungu, watu ambao tumepokea nguvu za Roho Mtakatifu na watu ambao tuko connected wamoja kwa wengine.
if we can all stand as people who are in the kingdom of God, people who have received the power of the Holy Spirit, as people who are connected up one to the other.
Popote pale mnaposimama, shika mkono mtu aliye upande wako wa kuume na mkono wako wa upande wako wa kushoto,
Wherever you're standing, hold the hand of the person that's on your left and on your right, and let us go ahead and pray to God.
sisi wote tuweze kumwomba Mungu, sababu hii ni alama kubwa, alama ya connection.
Because this is a big sign, a sign of connection.
Sogea pale kwa mchungaji aweze kukugusa. Alama ya connection.
A sign of connection.
Hakuna kanisa lililo mzuri zaidi
There is no church that is greatest if the heart
kama roho inayomtafuta Mungu, inayojua ya kwamba siku moja nitaondoka katika ulimwengu huu.
has the heart that seeks God, that knows that one day I'm going to leave this world.
Naamini sisi wote tumefika wakati ambapo tunakuwa na majonzi kwa ajili ya kupoteza wapendwa.
I think that we've all got to a point where we have pain because of losing loved ones.
Yeye alipotea jana, ni yeye aliyekufa jana, labda siku zinazokuja ni wewe.
The person who's gone. It's him who died yesterday. And maybe in the days that come, it's you.
Acha tuweze kumwomba Mungu.
Let us pray to God.
Muombee aliye upande wako wa kuume, upande wako wa kushoto.
Pray for the person on your left and the person on your right.
Muombee hata uishi ufalme, na wewe uishi ufalme wa Mungu. Sio kwamba mpaka uje hapa kanisani tu, hapa kwenye hii kanisa, lakini muombe Mungu ya kwamba natamani niishi ufalme wako ambao Yesu amesema ya kwamba ufalme wako, ufalme wa Bwana uweze kuja.
And pray so that you also live the kingdom of God. It's not just about me coming to this church or going to wherever. Pray to God so that you also live the kingdom and his kingdom to come. For we don't know.
Mahubiri, mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakapo nyamaza. Vulieni kataa neno nzuri Furaha, kwa furaha. Bali mangapi, bali mangapi yote yatatupwa motoni. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu. Baba, umetuleta hapa, umetuweza, umetupa uzima ili tuweze kukutumikia kwa siku hizi ambazo bado tunaishi katika ulimwengu huu. Wewe ni Mungu, haujabadilika kamwe. You are the same yesterday, today and forever. Father, in the name of Jesus, we pray as we are here, Lord, tuweze kuishi mpango wako Mfalme, na tuweze kuwa connected wengine kwa pamoja Mfalme. Wewe ni Mungu ambaye unastahili. Utukufu, heshima ikurudilie wewe Bwana, katika jina la Yesu. Asante Baba kwa kuwa unatenda. Asante Baba kwa kuwa unawezekana. Wewe ni Mungu wa kweli, Mungu wa amani na Mungu wa furaha. Tunakuamini na tunakutegemea Mfalme, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Haleluya. Katika jina la Yesu. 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 Asante Baba, asante Mfalme. Asante, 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 asante kwa kuwa wewe ni Mungu wa kweli. Katika jina la Yesu. Katika jina. Heshima, utukufu, mamlaka ikurudilie wewe Bwana. Ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Tunafika wakati wa kumtolea Mungu sadaka.
We've got to a time of giving God if you have offering, the basket is there.
Ikiwa umekuja na sadaka, kikapu kiko hapa. Wale wote ambao wamekuja na sehemu ya 10 pia wanaweza kuleta hapa wakati ambapo tunaenda kuombea hii, na baada ya hapo tutaimba wimbo ambao sisi wote tuweze kushangilia pamoja.
And the one who came with their tithe, you may bring as we're praying for that. And after that, we'll sing a song together so we can celebrate together.
Amen.
Amen.
Baba, asante kwa neema ya hiki ambacho umetuandalia, kitunga hiki ya changizo ambayo kila mtu anaenda kuchanga kwa ajili ya kazi yako Mfalme. Baba, bariki kila mkono unaenda kunyoka, bariki matoleo ya kila mmoja, bariki hata cha 10 kitakachotolewa Mfalme. Wale wote ambao wametoa online uweze kuwabariki. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Karibu waimbaji, karibu.
Welcome, singers. Welcome.
Tunaomba sote tusimame mara tena tuweze kuimba hii wimbo.
Hallelujah. Let us be on our feet. And we're just going to sing this praise in the book of Songs of Salvation, number 141. It says, Mwokozi wetu anatupa furaha. Amen. Our God has given us joy. Amen. And the same God has given us peace. Amen. So when we sing praise, praise like you have peace in your heart. Amen. Praise like you have joy in your heart. Amen. God is good.
All the time.
All the time. Amen.
Once again, we're grateful for today.
Mungu aweze kuwabariki
May God bless you
kwa kuweza kuja pamoja tuweze kushirikiana na tuweze kumshukuru Mungu.
for coming so that we can fellowship and to thank God.
Tunakaribia kumaliza hii session ya kwanza
We are about to finish this first session.
ambao itakayofuatia ni tuweze kuchangia pia
What will come forward is for us to share.
kama vile tunachangia chakula cha kiroho
As we share spiritual food as the children of God.
kama vile wana wa Mungu, ni vizuri pia tuweze kuchangia chakula.